Kuwaona tena kwa macho yangu mawili. Hii sura tena hii itakuwa ni kifo kwako kuiona tena.
Baby.
Yes, baby.
Unajua nimeacha kukuambia kwenye simu, nimetaka nikwambie tukiwa pamoja.
Nakuuliza ni mara ngapi nilikuwa nakukataza hutaki kuelewa? Ale pita ndani. Pita ndani.
Usiwe na tatizo.
Sawa mpenzi wangu, nashukuru sana.
Nipigie simu saa yoyote, usiwe na tatizo.
Haya, usijali. Usijali baby. Okay.
Bye. Bye bye, chéri wangu.
Wewe nimekwambia ni mara ngapi?
Oya mwanangu, vipi wewe?
Nimekwambia leo.
Oya vipi wewe? Wacha mchezo muoneshe wewe. Wewe.
Acha kwanza.
Watu wange kuumiza wewe.
Wewe pita. Unajua ni mara ngapi mimi nimemkataza kutembea na mtoto hataki kusikia? Wewe niache.
Sasa
Nimesema niachilie.
tulia kwanza.
Nimesema niachilie.
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Wewe pita. Nasema pita. Wewe.
Sikiza.
Nasema niachilie.
Subiri.
Hivi wewe. Ni mara ngapi nilikuwa nakukataza lakini hutaki kunielewa? Nakuuliza ni mara ngapi nilikuwa nakukataza hutaki kuelewa? Ale pita ndani. Pita ndani.
Sasa David, hizi fujo zote za nini?
Rama. Rama nikizama nielewa. Sawa.
Ndio.
Hivi Rama. Hivi lokusanani na kutembea na ule jamaa kweli? Hivi ukimtizama ule jamaa, ule ni kama mjomba wangu.
Kunaambia kwamba alitembea na huyu jamaa.
Rama, yani mimi naona kama umeharibu siku yangu kabisa.
Sasa David, unasema kwamba nimeharibu siku yako. Unajua ungemuumiza ule mtu
Rama, jua huyu ni mtoto mdogo. Afu atembee na kidume kama kile.
Hivi sikiliza ngombe. Hivi ungeumiza ule mtu, ungejitetea kitu gani wewe?
Rama, nadhani unanijua mimi.
Brother, kwani kuna nini hapo?
Bushiri, ni mara ngapi wewe nilikuwa nakwambia umchunge dada yako lakini hutaki kunielewa?
Nao. Kaka kafanya nini yani?
Bushiri, tuingie ndani cha maliza. Rama, nashukuru.
Hello babe. Habari yako? Ah, mi mzima namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Ah, tuachane na mambo ya jana mpenzi wangu. Yale yameshapita. Ila kiukweli umenivuruga sana vraiment. Okay. Jipe amani. Alafu tunazungumzia ile issue. Ah, hiyo hiyo. Kuhusu kuongea na mama. Yeah. Nimetaka nikuje nikutambulishe hapo kwa mama hapa nyumbani. Mfahamie mama yangu. Mamangu pia apate kufahamia.
Afadhali nimekuona. Kwani wewe ulikuwa ukijiona kuwa ni mjanja sana kutongoza wademu wa watu. Nisikilize, Mimi nataka nikupatie onyo. Kaa mbali na mpenzi wangu. Unanielewa?
Ndio brother.
Nakwambia kaa mbali na mpenzi wangu. Ingawa ukijirudia nitakuja kuharibu sura.
Mimi naomba tu samahani bro. Ilikuwa ni ile ile siku moja tu imetokea na haitajirudia tena.
Nisikilize nikupatie onyo. Siku nitakapo kuwaona tena kwa macho yangu mawili, hii sura tena hii itakuwa ni kifo kwako kuiona tena.
Unajua sasa mama, jana nimejaribu kuongea na baba ila kuna jambo ambalo nikubalia. Unajua jambo gani hilo?
Acha. Naambie mwanangu.
Zawadi yangu. Hey.
Zawadi.
Njoo hivyo. Sasa mama, kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nikwambie. Yaani mbele ya yote nianze kushukuru mama yangu kunisomesha. Nimesoma na nashukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza kwa sasa. Unajua sasa mama, mimi kwa sasa nishakuwa mtu mzima. Na kwa sasa nina mchumba mamangu. Sasa njoo nimekuwa nahitaji ndani ya siku hizi 2-3 kama naweza nikaja nikamleta hapa nyumbani nikamtambulisha kwako, yaani mkafahamiana hivyo, mjue na akujue mamangu. Ya, hilo ndio jambo ambalo nilikuwa nataka nikwambie. Sijui kama ulipokeaje mamangu.
Oh, nafurahia mwanangu. Hili ni jambo jema sana. Alafu ulishamjulisha babako?
Kuhusu baba kweli sijamfahamisha. Yaani hajui chochote kabisa. Ila nimekuwa napenda kwanza nikujulishe wewe mama yangu kwa sababu ndio rafiki yangu wa kwanza mamangu. Ila baba atafuata.
Wamotema.
Ya, ila hivi kisi umepokea, naona umepokea, umefurahia.
Sana.
Na baba pia atafurahia nadhani.
Usiwe na wasiwasi. Babako nitamuelezea na atakubali.
Ah, karibu. Hapa ndio nyumbani.
Ah, asante mama.
Ah, mama. Ya, mimi nimeshafika. Alafu naona na hichi kitoto.
Karibu.
Kitoto siku mingi ni hatari. Sijakichokonoa chokonoa.
Ah, karibu kaka.
Ah, nimeshakaribia. Na Amere, ule mtu wako ule pale nimeshamleta, ila nimekaa kidogo. Kuna sehemu fulani hivi nilikuwa nikimpitisha hivi, yani amesindikiza tu kidogo. Nje kilisababisha mimi nakaa.
Haya, nilishamuona. Karibu mkobwa.
Murakoze.
Niwichare. Oya, oya, va hasi mkobwa, icara ku ntebe. Icara aho ku ntebe. Karibu mwana, urisanze. Hama, nagira ndakubaze, akazina kawe witwa nde? Muvahe? Wonyibwira?
Je nitwa Neri, mva i Gitega.
Yo, akazina keza. Hama umuryango wawe gute?
Umuryango baraho barakomeye, nabana na nyokuru n'umwana wanje.
N'umwana?
Ego.
Urafise umwana?
Ego.
Ko wabana n'umwana na nyokuru, se w'umwana arihe?
Se w'umwana yarantaye mfise inda aca aja mu Bujumbura.
Yo, mpore mwana. Karibu ngaho urisanze. Hama urazi ibintu vyo guteka, vyo mu nzu, urabishoboye?
Ego, ivyo vyose ndabizi, ico ntazi muzonyigisha.
Yo, sawa. Anje, mpeleke muoneshe chumba chake.
Ndio mama. Okay.
Baby,
Yes baby.
unajua nimeacha kukuambia kwenye simu, nimetaka nikwambie tukiwa pamoja. Na hivi nimeshaingia sasa mwezi wa pili na nahitaji pesa yake.
Sasa mbona baby mwezi ulioisha nimekupa pesa mpenzi wangu?
Baby, unajua nimepatwa na shida kidogo, ile hela sikuweza kulipa kodi na nimejaribu kutatua matatizo yangu.
Okay baby, usijali basi. Acha nitaangalia mwa siku 2-3. Kuna issue niko naifuatilia. Ikikamilika tu nitakupa hizo pesa mlipe mwenye nyumba.
Oh, kwa hiyo nisiwe na hofu mpenzi wangu.
Yeah. Usiwe na hofu kabisa, yaani hapo nakutoa hofu.
Alafu kingine kitu mpenzi wangu. Si unakumbuka tuliwahi kuongea kuhusu kuja nyumbani?
Ya, nakumbuka.
Okay. Yeah. Sasa mimi nimejaribu kuongea na mama na mama amekubali pia. Nadhani Jumapili tunapaswa kwenda nyumbani. Uko tayari?
Baby, usijali kwa hilo kabisa.
Kweli?
Ya.
Ah.
Baby, nitafika nyumbani kwenu na imani mamako utaonana naye na atanitambua.
Oya oya nkurare sinogenda nashimye kubera ibyiza yankoreye. Sinogenda nashimye kubera ibyiza yankoreye.
Karibu.
Asante.
Mama! Kaka! Njoo. Karibu.
Nakuja.
Kuna karibu.
Ya, wewe nimeshakwambia kuwa mambo. Wow. Afadhali umejileta. Umejiona kuwa ni mjanja sana. Umekimbia unafikiria kuwa tutakutanana. Kwa wewe umejiona wewe ni mjanja sana, umekimbia umeniacha kweli. Sasa basi.
Hebu subiri kidogo kwanza kaka. Mbona kama nyinyi vile nyinyi watatu mnataka kuchanganya akili yangu?
Na bado haujachanganyikiwa tu.
Yaani siwaelewi elewi.
Sikiliza sasa nikwambie. Huyu hapa. Mama, afadhali umefika na wewe. Huyu hapa ndio huyu yule kijana ambaye alikuwa akifuatilia mpenzi wangu. Okay? Alafu haitoshi, leo yamejileta humu ndani. Ulikuwa ukifikiria kwamba hatutakutanana. Leo umejileta humu ndani. Na utanijua mimi ni nani.
Mabuja, eno mungu ananyunga na ruguru.
What?
Hey!
Kubera iki wagize uko? Urara.
Baby. Baby. Unajua baby, kuna kitu nimesahau kukwambia.
Sunambie,
Unajua mpenzi wangu, hivi mwezi umeisha na huyu mzee mwenye nyumba hapa ananikosesha amani mpenzi wangu.
una shida ya hela?
Ndiyo baby.
Usiwe na tatizo mme wangu, sheri wangu, nitakupa.
Kweli baby?
Usiwe na shida ya pesa, mpenzi wangu. Si pesa tu, ninazo.
Yeah.
Usiwe na wasiwasi, nisikupe pressure. Si ni pesa, mimi nitakupa.
Sawa. Sawa mpenzi wangu, nafurahi sana kusikia hivyo.
Ufurahi, uenjoy, nitakupa pesa.
Basi niko naenda kosaje kuenjoy mpenzi wangu.
Si njo vile? Nakupenda sana.
Kweli?
Kweli nakupenda.
Basi hata mimi nakupenda pia.
Na nimeridhika sheri wangu.
Kweli?
Si ni pesa tu. Chukua hizi pesa ndogo za kujisaidiza. Alafu mimi naenda kuangalia biashara yangu. Tutarudia baadaye. Usiwe na tatizo.
Sawa mpenzi wangu, nashukuru sana.
Unipigie simu saa yoyote.
Haya, usijali.
Usiwe na tatizo.
Usijali baby. Okay.
Bye. Bye bye sheri wangu.
Mama, kuna msikia huo? So
Hivi kweli? Njoo kwanza hapa. Anacho
mama,